Karibu tuendelee na Azam News. Miche milioni 2.5 ipo mbioni kugaiwa kwa wakulima zaidi ya 200,000 wa kahawa aina ya Robusta wilayani Kyerwa mkoani Kagera, ikiwa ni juhudi za kuimarisha uzalishaji kwa wingi wa zao hilo ili kulishika soko la dunia. Miche hiyo ya kahawa ambayo imegharimu zaidi ya shilingi milioni 250 inatarajiwa kugaiwa mwishoni mwa mwezi wa pili mwakani, kama ambavyo anatueleza Jamal Hashim katika makala ya Shambani.
Miche ya kahawa aina ya Robusta iliyostawi vizuri na kutoa matunda ndio mandhari inayovutia wengi katika shamba hili la ekari 700 linalomilikiwa na Dr. Katagira. Haya ni matokeo ya utafiti wa miche mipya ya kahawa inayogaiwa bure kwa wakulima wa kijiji cha Ishaka, wilaya ya Kyerwa, ambapo katika awamu ya kwanza ya ugawaji wa miche hiyo ilitolewa miche milioni 1.5 na kampuni ya Jadi kwa kushirikiana na bodi ya kahawa.
Miche bora ya kahawa inatoa, kama mnavyoona, punje za mche wa kahawa ni tofauti na ile miche ya zamani. Hii mbegu inatoa punje ambayo ni kubwa, ukiangalia ni tofauti na ile miche ya zamani.
Kahawa ni zao maarufu, ni zao la kibiashara katika mkoa huu wa Kagera. Malengo ya mkoa huu ni kwamba baada ya miaka 5 ni kuzalisha tani zaidi ya 200,000 kwa mwaka, na malengo hayo yatafikiwa baada ya kuanza shughuli za uzalishaji wa miche bora ili kuhakikisha kwamba wakulima wanapata miche bora ya kahawa. Shule yenyewe ndio hii ya uzalishaji wa miche bora ikiwa inaendelea katika vitalu hivi. Hapa wafanyakazi wakiwa katika heka heka za huku na kule za kuandaa msimu mwingine wa ugawaji wa miche milioni 2.5 ya mibuni aina ya Robusta.
Sisi kazi yetu ni kuzalisha tu na kuandaa na kuzalisha mbegu bora. Tukishamaliza, serikali ambayo ni bodi ya kahawa wanagawa mbegu kwa wananchi bure.
Shughuli hii inafanyika kwa umakini zaidi katika vitalu hivi vyenye ukubwa wa ekari 7 pembezoni mwa ziwa hili ambalo ndio chanzo cha kuaminika cha maji kinachotumika kustawisha miche hii. Lakini unapozungumzia miche ya kahawa aina ya Robusta katika wilaya hii, hakika huwezi kuiacha familia ya Dr. Katagira ambayo imejitolea kusambaza kwa wakulima wengine miche hii ili kuhakikisha zao hilo linakuwa chanzo cha kuondoa umaskini kwa wananchi.
Kahawa ni moja ya mazao ya kimkakati na ya kibiashara ambayo kwa namna moja au nyingine yanaliingizia taifa kipato kikubwa cha fedha za kigeni kwa ili zinazokuja kusaidia uendeshaji wa shughuli mbalimbali za serikali hapa nchini. Kwa hiyo swala la kahawa hatuwezi kulibeza na hatuwezi kuliacha. Ni lazima tulisimamie vizuri ili kuhakikisha linatoa mchango wake kwa Watanzania kwa kadri tunavyoona inaweza ikawa na tija nzuri.
Wilaya ya Kyerwa ni moja ya maeneo yanayolimwa zao hilo na kuwanufaisha wakulima, wafanyabiashara na nchi kwa ujumla.
Tutahakikisha kuwa tunawatembelea mara kwa mara, vile vile tutahakikisha kuwa mara kwa mara tunawapatia miche, na ni kwamba hilo zoezi tutawatangazia kama tulivyowatangazia zoezi hili la kwanza ambalo tuligaa almost miche milioni 1.5 milioni.
Unapotumia mbegu au miche bora, uwezekano utapata kahawa nyingi zaidi. Lakini kuna agronomic practices, kwamba mbinu mbalimbali za kilimo bora.
Hivi sasa kilimo cha mibuni nchini hutoa ajira kwa Watanzania milioni 2.4, ambapo kahawa aina ya Robusta huchangia asilimia 40 ya uzalishaji wa kahawa, huku Arabica ikichangia asilimia 60. Zaidi ya hekta 265,000 nchini ndizo zinazotumika kwa kilimo cha zao hilo katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Hadi juma lijalo katika makala Shambani, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.